Yes, shalom, shalom. Good afternoon. Good afternoon, Facebook. If you're online, please, you're welcome. If you're online, if you're watching me, Judith, shalom Pastor, shalom, shalom Judith. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana Judith, karibu. If you're online, please tell me where are you watching me from? May God bless you. Please share this broadcasting. Karibu kama uko online. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Saidia kushare ujumbe huu na watu wengine. Nimepata neema ya kuzungumza nawe majira haya. Nataka nizungumze nawe kidogo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Judith, karibu. Mungu akubariki sana. Nijulishe unanifuatilia kutoka wapi Judith. Mungu akubariki sana. Karibu kama uko online nizungumze nawe. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki popote pale ulipo, na napenda kuzungumza nawe mchana wa leo. Glad Moses Safari. Rafiki yangu Glad Moses Safari. Mungu akubariki sana Glad. Mungu akubariki sana Glad. Karibu kama uko online nizungumze nawe majira haya. Karibu sana nizungumze nawe majira. Bila shaka Glad ni kutoka Moshi. Mungu akubariki sana Judith. Tafadhali nijulishe unanifuatilia kutoka wapi. Mungu akubariki sana. Share ujumbe una watu wengine. Nataka nizungumze nawe mchana wa leo kwa habari ya rejection spirit. Kagera, Judith. Mungu akubariki sana Judith from Kagera. God bless you. May God bless you. Please share this broadcast. Saidia kushare na watu wengine. Karibu basi mchana wa leo nizungumze na wewe kwa habari ya, nataka kuzungumza na wewe kwa habari ya rejection spirit. Rejection spirit. Rejection spirit. Mara nyingi watu wanateseka bila kuelewa sababu ni kwa nini wanateseka, na ziko sababu nyingi nyingi ambazo zinaweza zikamsababisha mtu akajikuta anateseka, mtu akajikuta kwenye matatizo. Ziko sababu nyingi, ziko sababu nyingi. Na mara nyingi huwa naamini kwamba sababu hizi ukizichunguza vizuri ndani yake unaweza ukakuta ni spirit, ni roho. Ni roho ndio inasababisha mtu apitie kwenye mateso anayoyapitia. Mchana wa leo nataka nizungumze nawe kwa habari ya rejection spirit, roho ya kukataliwa, lakini nitaizungumzia kwenye root causes, chanzo cha hii roho. Mara nyingi pia unapotaka kushughulikia tatizo ni muhimu kulishughulikia kutoka kwenye root causes ya kile chanzo cha tatizo, ndio unaweza ukaliondoa hilo tatizo. Na utakuja kugundua kwamba watu wengi wako na rejection spirit bila hata wao wenyewe kujua kwamba tuna rejection spirit. Alafu pia jambo la muhimu la kuelewa ni kwamba roho zinaweza zikamvaa mtu na zikaonekana. Niliwahi kusema siku moja nilipokuwa nazungumza kwa habari ya kibali, nikasema kwamba kibali kinaweza kikamvaa mtu. Kibali kinaweza kikamvaa mtu na tukaona mtu anatembea, tukaona kabisa huyu mtu ana kibali. Ni kwa sababu kibali, spirit inaweza ikamvaa mtu akaonekana kwamba huyu mtu hii roho imemvaa. Hata rejection spirit inaweza ikamvaa mtu na huyu mtu akaonekana kabisa kwamba hii roho imemvaa. Kwa hiyo leo nitaizungumzia hii roho ya rejection spirit kutoka kwenye root causes, chanzo cha tatizo hili, chanzo cha roho hii. Ni kitu gani kinaingiza hii roho? Ni kitu gani kinaingiza hii roho? Rejection spirit. Kama uko online, tafadhali nisaidie kushare ujumbe huu na watu wengine ili kuwafahamisha pia kwamba niko online. Rejection spirit ni roho ambayo pia inawasumbua watu wengi sana, na unaweza ukashangaa kwamba kuna vitu unavifanya haviendi, kuna mambo unayafanya hayaendi, kuna vitu umevijaribu mara nyingi nyingi Haviendi. Lakini ni matokeo ya kuwako kwa hii roho ya kukataliwa. Ni matokeo ya kuwako kwa hii roho ya kukataliwa. Na kama hautaiondoa, Jumapili iliyopita tulikuwa na semina nafikiri pale Golden Rose, wale waliobahatika kuhudhuria kwenye ile semina nilizungumza jambo hili. Ziko roho mbili ambazo pengine zinaweza zikawa ni hatari kama hutaziondoa. Moja nilizungumza kwa habari ya broken heart. Nikasema broken heart ni spirit. Broken heart ni spirit. Broken heart ni roho inayokuja ndani ya mtu ili kuvunja au kuugawa moyo wa mtu. Na kwa sababu ni spirit, inapoingia huwa ina kitu inakilenga. Alafu nikasema broken heart, pale ambapo ninakupatia pesa au pale ambapo ninakupatia zawadi, lengo la mimi kukupatia zawadi hiyo ni ili wewe uifurahie hiyo zawadi niliyokupatia. Nitakapokupatia pesa sasa hivi, lengo la mimi kukupatia hiyo zawadi ama matumaini nitakayokuwa nayo kwamba nitakapokupatia pesa ni ili wewe ufurahie ile pesa. Lakini kama ndani yako kuna mwizi, manake ndani yako wewe kuna mwizi, atakachokifanya huyu mwizi ataiba ile pesa niliyokupatia. Aha. Manake imagine kwamba nimekupatia maybe tuseme nimekupatia shilingi 100,000, ni kama zawadi nimekupatia. Mimi matumaini nitakayokuwa nayo ni kwamba nitakapokupatia hiyo pesa utaifurahia. Lakini ndani yako ikiwa kuna mwizi, kazi ya huyu mwizi ataiba ile pesa niliyokupatia. Kwa hiyo badala yake hutaifurahia ile zawadi niliyokupatia kwa sababu kuna mtu mwingine aliyeko ndani yako ameiba. Na ndicho kitu roho inafanya. Ikiwa ndani yako kuna roho ambayo hauitambui, kinachotokea ni kwamba roho hiyo huwa inaiba kile kitu unachokipokea. Roho huwa inaiba kile kitu ambacho huwa unatarajia kukipokea. Mungu ameahidi kutupatia upendo. Zawadi ya upendo ni zawadi ambayo Mungu ameahidi kutupatia. Na pale ambapo unakuwa na upendo, kumbuka nilisema unaishi maisha ya furaha, unaishi maisha ya amani. Lakini kama ndani yako kuna mtu ambaye anaiba upendo ambao Mungu amekupatia, basi hutaweza kufurahia ile zawadi ya upendo ambao Mungu amekupatia. Kama ndani yako kutakuwa kuna kitu kinachoiba ule upendo ambao Mungu amekupatia, hutaweza kufurahia, hutaweza kuona matokeo, hutapata furaha ya kile kitu ambacho ya ule upendo ambao Mungu amekupatia. Aha. Broken spirit ni roho inayoingia ndani ya mwanadamu kwa lengo la kuiba furaha ya huyu mtu. Broken spirit, mahali pengine inaitwa ni broken heart, lakini mimi napenda kuita ni broken spirit ili niweze kuishughulikia kama roho. Broken spirit ni roho inayoingia ndani ya moyo wa mwanadamu. Lengo lake ni kuiba ile furaha, au lengo lake ni kuiba upendo ulioko ndani ya mwanadamu, kuiba furaha iliyoko ndani ya mwanadamu. Kumbuka hapa nyuma niliwahi kusema kwamba mwanadamu yoyote ameumbwa ili aweze kupenda. Kwa nini mwanadamu ameumbwa ili aweze kupenda? Nilisema upendo ni asili ya Mungu. Asili ya Mungu ni upendo. Kwa hiyo sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Sisi ni asili ya Mungu. Wanadamu wana asili ya uungu ndani yao. Ile asili ya uungu ndani yao ndiyo inayoamua kiasi cha furaha ambacho mwanadamu atakuwa nacho. Manake ili mimi niweze kuwa na furaha ni lazima niweze kuwa na upendo kwa sehemu kubwa sana. Ili niweze kuwa na furaha ni lazima niweze kuwa na upendo kwa sehemu kubwa sana. Kama sitapenda, kuna vitu ambavyo sivipendi, kuna vitu ambavyo vinaniumiza, manake sitakuwa na furaha. Mafanikio ya mwanadamu yoyote yule yamefungwa kwa yeye kuweza kupenda. Aha. Mafanikio huwa yanatoka ndani ya moyo wa mwanadamu. Mafanikio huwa yanatoka ndani ya moyo wa mwanadamu. Biblia inatuambia linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, kwa sababu ndiko zitokako chemichemi za uzima. Wana wa Mungu, sikiliza ili andiko.
Mara nyingi unapoyasoma maandiko au unapolisoma neno la Mungu, lazima ujaribu kuelewa kile kitu ambacho Mungu anajaribu kuzungumza kupitia hayo maandiko. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, kwa sababu huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kumbuka, ndani ya moyo wako ndiko zinakotoka baraka zako. Chemichemi, neno chemichemi pale linasimama badala ya neno baraka. Kwa hiyo Biblia inataka kutuambia kwamba ndani ya moyo wako ndiko mafanikio yako yalikofichwa. Ndani ya moyo wako ndiko mafanikio yako yalikofichwa. Aha. Kama ndani ya moyo wako ndiko mafanikio yako yalikofichwa, basi mafanikio yako yanategemeana na kiasi kile ulichopenda. Ili niweze kufanikiwa eneo lolote lile, inategemeana na kiasi cha upendo nilichonacho ndani. Kama sijaweza kupenda kwa kiasi kikubwa, manake kama sijaweza kuachilia upendo kwa kiasi kikubwa ndani yangu, nitashindwa kufanikiwa. Eneo lolote lile ambalo unalifanyia kazi au eneo lolote lile unaloliendea lakini halikupi amani, haupendezwi nalo, halikufurahishi, ni kwa sababu upendo ndani yako sio mkubwa kulielekea hilo eneo. Na kwa sababu upendo ndani yako sio mkubwa kulielekea hilo eneo, basi hutapata mafanikio kwenye hilo eneo. Adui atakachokifanya ni nini? Adui atakachokifanya ni nini? Ataleta broken spirit. Broken spirit ni roho itakayoipiga moyo wako. Broken spirit ni roho itakayopiga moyo wako. Wakati hii roho itakapopiga moyo wako, wewe moyo wako utagawanyika. Moyo wako utakapogawanyika, manake nusu itakuwa na maumivu na nusu ya moyo wako itakuwa haina amani. Nusu ya moyo wako itakuwa ina maumivu na nusu nyingine itakuwa inajaribu kutafuta furaha. Kama kitu chochote kile unachokiendea haukiendei kwa moyo wako wote, hauna amani, moyo wako haujalala kwenye hilo jambo, hauambatani na hilo jambo, basi hilo jambo halitakupa kufanikiwa, halitakupa kufurahia, halitakupa faida, kwa sababu moyo wako haulifuati hilo jambo kwa kumaanisha. Broken spirit ni pale ambapo watu wanatembea kwenye vitu vilivyoumiza mioyo yao. Sikize kwa makini, mwana wa Mungu, inaweza ikakusaidia. Broken spirit ni pale ambapo watu wanatembea kwenye vitu ambavyo vimeumiza mioyo yao. Kuna vitu vimeipiga mioyo yao. Kuna storm, huwa naziita ni storm, zimekuja kwenye maisha zikaumiza mioyo yao. Kuna vitu wamekutana navyo vikawa ni miba kwenye mioyo yao, vikawa ni sumu kwenye mioyo yao, vikawa ni misumari kwenye mioyo yao. Wakati vitu hivi vinapokuja na kuiumiza mioyo yao, watu hawa wanashindwa kutembea katika mafanikio, wanashindwa kutembea katika furaha. Kumbuka, kiwango cha wewe kupenda au kiwango cha wewe kufurahi au kiwango cha wewe kufanikiwa kinategemeana na kiwango cha wewe kupenda. Kwa hiyo kama utashindwa kupenda, basi utashindwa kutembea katika mafanikio. Kama utashindwa kuachilia upendo ulioko ndani yako, utashindwa kutembea katika mafanikio. Adui atakachokifanya leo, ataleta pepo linaloitwa ni broken spirit. Broken spirit ni pepo litakaloupiga moyo wako ili wewe ushindwe kuyafikia yale mafanikio ambayo Mungu anataka uyafikie. Ni pepo litakaloupiga moyo wako ili wewe ushindwe kufikia yale mafanikio ambayo Mungu anataka uyafikie. Na ziko njia nyingi ambazo adui anaweza akazileta hii broken spirit ikaingia ndani ya mtu. Ziko njia nyingi sana. Na njia moja ni hii nitakayotaka kuizungumzia ya rejection spirit. Kumbuka, broken heart ni pepo ambalo adui atalileta ndani ya moyo wa mtu, kuupiga moyo wa mtu, kuuvunja. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, anasema nimetumwa kuwahubiria maskini habari njema na kuwahubiria waliovunjika moyo. Kama Yesu hakuwa anaona faida ya kuwaponya watu, kuwaganga watu waliovunjika moyo, kuwa deliver, kuwakomboa kutoka kwenye hii roho, kulikuwa hakuna sababu yoyote ya yeye kulizungumzia hili jambo. Lakini utaona ni moja kati ya mambo ambayo Yesu aliyazungumzia kwenye kitabu cha Luka kwamba alitumwa kuja kuwasaidia watu waliovunjika mioyo. Na kuvunjika mioyo ni wale watu ambao mioyo yao imegawanyika, ni wale watu ambao kuna vitu vimepiga mioyo yao vikaiumiza. Kuna roho imekuja kwa lengo la kupiga moyo wa mtu, kwa lengo la kuharibu moyo wa mtu ili ashindwe kwenda kwenye mafanikio yake. Ziko njia nyingi sana. Nilisema ziko njia nyingi sana za hii broken spirit kuweza kuingia. Ziko njia nyingi sana. Ziko njia nyingi sana. Nilisema adui atawatumia wanaume kuwaumiza wanawake ili washindwe kupenda. Pale ambapo adui atawatumia wanaume kuwaumiza wanawake, manake wanawake watashindwa kupenda. Na anawatumiaje? Ataiumiza mioyo yao. Mioyo yao inapoumia inakuwa imegawanyika. Moyo wa mtu yoyote ule unapogawanyika, huyu mtu hana uwezo wa kulifuata jambo lolote lile likafanikiwa tena, wala hana uwezo wa kulifanya jambo kwa amani tena. Wakati moyo wa mtu yoyote ule umegawanyika, hauliendei jambo kwa kumaanisha, manake uko nusu, haujaungana, umegawanyika huu moyo. Huyu mtu hataweza kuliendea tena jambo analoliendea kwa kumaanisha. Moyo wake utakuwa umegawa kwa katikati. Kwa hiyo hata hilo jambo atakaloliendea hatafanikiwa. Na ndicho kitu adui atakachokifanya leo. Nilisema adui atawatumia wanawake, atawatumia wanaume kuwaumiza wanawake ili wanawake washindwe kupenda. Na anajua wakishindwa kupenda wanashindwa kutembea katika mafanikio. Wakishindwa kupenda wanashindwa kutembea katika furaha. Jambo la muhimu sana kulielewa hili. Ni jambo la muhimu sana kulielewa hili. Rejection spirit, roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa huwa ina njia nyingi zinazoweza kuingiza hii roho, lakini njia rahisi sana ya kuingiza hii roho ya kukataliwa ni wakati mtoto akiwa tumboni au mtoto anapozaliwa. Hebu nipate kwa makini, manake nitajaribu kulizungumzia jambo hili kwa undani zaidi. Ni wakati mtoto akiwa tumboni au mtoto anapozaliwa. Ndiyo njia rahisi inayoweza ikaleta rejection spirit. Ni wakati mtoto akiwa tumboni au mtoto anapozaliwa. Hii roho inapokuja moja kwa moja huwa inaulenga moyo wa mtoto aidha akiwa tumboni au siku ile anapozaliwa. Hii roho ya rejection spirit inapokuja moja kwa moja huwa inaulenga moyo wa mtoto akiwa tumboni au anapozaliwa. Niliwahi kusema kitu hiki. Miezi ile 9 ambayo mama yako amekubeba kwenye tumbo lake, miezi hii 9 itaamua miaka 90 utakayoishi hapa duniani iweje. Kwa sababu gani? Nilisema moja, tumbo la mama linaweza likawa ni madhabahu. Tumbo la mama linaweza likawa ni madhabahu, na kama utashindwa kulishughulikia tumbo la mama kama madhabahu, basi uwe na uhakika kuna vitu ambavyo aidha viliingia ukiwa kwenye tumbo la mama au vimeingia siku ulipokuwa unazaliwa, alafu ukashindwa kuvishughulikia au ukakosa mtu wa kuvishughulikia vitu hivi, basi uwe na uhakika kuna vitu vitakufuatilia mpaka utakapokuja kuvishughulikia. Kumbuka niliwahi kusema kwamba kuna aina tatu za maisha. Kuna maisha yanayotokana na Mungu. Biblia inatuambia kwake tunaenenda na kwake tunaishi. Maanake kuna mtu anaweza akawa na maisha yanayotokana na Mungu kabisa. Alafu tuna maisha yanayotokana na wanadamu wawili wenye jinsia mbili tofauti waliokutana wakampata mtoto. Wanapompata mtoto, huyu mtoto anaweza akarithi maisha kutoka kwa hawa wazazi. Watu wa jinsia mbili, manake baba na mama, wanapokutana wakapata mtoto, wana uwezo wakamwambukizia huyu mtoto maisha ya kwao. Hii inaitwa ni impartation. Impartation ni maisha, impartation ya kimaisha ni maisha mtoto anayoyapata kutoka kwa wazazi. Biblia anasema kwenye kitabu cha Ezekiel 16, asili yako ya kuzaliwa, baba yako alikuwa ni Mkanaani na mama yako alikuwa ni Mhiti. Kwa nini anazungumzia asili hii? Ni kwa sababu Mtoto anaweza akarithi maisha yanayotoka kwa baba au anaweza akarithi maisha yanayotoka kwa mama. Lakini pia kuna maisha mtu anaweza akayapata kutoka kwa watu wengine. Kuna maisha mtu anaweza akayapata kutoka kwa watu wengine. Kitu gani najaribu kukizungumza hapa? Watu wengine wanaweza wakakupatia wewe maisha na ukaishi maisha sawasawa na vile watu walivyotaka uishi. Hii sehemu ya kwanza ya maisha yanayotokana na Mungu ni ya muhimu sana kuichunguza, wana wa Mungu. Sehemu hii ya kwanza ya maisha yanayotokana na Mungu, manake kwake tunaenenda na kwake tunaishi. Haya tunaishi, tunasema ni maisha yanayotokana na Mungu. Na hapa ndipo tunapokutana na wanadamu wanalolitembelea kusudi la Mungu hapa duniani. Hapa ndipo tunapowapata wanadamu wanaolitembelea kusudi la Mungu hapa duniani. Mara nyingi inaweza ikawa sio rahisi wewe kufanikiwa ukiwa hapa duniani kama utashindwa kulitembelea kusudi la Mungu. Na niliwahi kuzungumza kitu hiki. Watu wengi wanasema, mtumishi, tunatamani kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yetu ni nini. Ni wengi sana wanatamani kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yao ni nini. Lakini nilizungumza jambo hili. Nilisema kuna kusudi la Mungu ambalo ni purpose. Kwa nini umezaliwa? Kwa nini Mungu amekuleta hapa duniani? Kuna hiyo purpose, ni kusudi hilo. Lakini kuna God plan, plani za Mungu, mipango ya Mungu kulielekea hilo kusudi ni nini? Alafu kuna timing, muda wa hilo kusudi ni upi? Wana wa Mungu nisikilize, nikusaidie hapa. Kuna kusudi la Mungu. Wengi wanatafuta kulijua kusudi la Mungu na pengine wamekwisha kulijua kusudi la Mungu ni nini, lakini hawatafuti kujua plani za Mungu, makusudio ya Mungu kulielekea hilo kusudi ni nini. Mimi kujua ya kwamba Mungu ameniita kama mtumishi ni moja, hiyo ni hatua ya kwanza ya mimi kuweza kuishi maisha ya furaha. Moja ni kujua mimi Mungu ameniitia nini. Aha, nimeelewa kwamba Mungu ameniita mimi kuwa ni mtumishi. Hiyo ni moja. Lakini lazima baada ya kujua kwamba Mungu ameniita kuwa mtumishi, lazima nijue plani za Mungu kulielekea hili kusudi ni nini. Kuna plani ambazo Mungu amezipanga kwa kila kusudi chini ya jua. Mungu ni Mungu wa plani, ni Mungu wa mipango. Iko mipango. Baada ya kulijua hilo kusudi la Mungu, lazima ujaribu kutafuta sasa plan za Mungu kuelekea hilo kusudi ni zipi. Kama utashindwa kujua plan, itakusumbua. Biblia inatuambia iliwahi kuwakosti wana wa Israeli wakati fulani. Daudi alielewa kwamba ni kusudi la Mungu kulirudisha sanduku la agano lililokuwa limepotea. Daudi alielewa jambo hilo kwamba ni kusudi la Mungu kulirudisha hili sanduku la Mungu lililopotea, lililoibiwa kwa wakati fulani. Biblia inatuambia Daudi baada ya kujua kwamba Mungu ana kusudi ya kulirudisha lile sanduku la agano lililokuwa limeibiwa, akaandaa watu kwenda kulibeba, kulirudisha lile sanduku la agano. Lakini hakutafuta mipango ya Mungu kwamba Mungu anataka lile sanduku la agano liweje, libebweje. Biblia inatuambia alipoandaa watu wakaenda wakalibeba lile sanduku, wakati wanalirudisha lile sanduku, Biblia inatuambia Mungu akawafurikia watu pale, watu wawili pale wakafa. Walipobeba lile sanduku wakaliweka juu ya ng'ombe. Biblia inatuambia wale ng'ombe walipokuwa wanatembea, lile sanduku likawa linateleza kama linajaribu kuanguka. Lilipojaribu kuanguka, watu wawili wakajaribu kulishika lile sanduku la agano. Biblia inatuambia Mungu akawafurikia wakafa pale pale. Daudi anakuja kwenye mstari unaofuata anasema, kwani hamkulichukua mara ya kwanza? Anasema ni kwa sababu hatukulibeba sawasawa na makusudi ya Mungu. Kumbuka makusudi ya Mungu lilikuwa ni sanduku hili la agano libebwe na makuhani. Daudi kwa sababu hakuwa ameelewa kwamba sanduku la agano linapaswa libebweje, akaliweka juu ya ng'ombe. Tunaona watu wakapoteza maisha. Tuna watu watakufa kwa kufanya makusudi ya Mungu nje ya mipango ya Mungu. Ili uweze kufanikiwa ni lazima makusudi ya Mungu unayoyatafuta, lile kusudi unalolitafuta, lazima ulifanye kwa kufuata maelekezo ya Mungu. Na hapa kwa kufuata maelekezo ya Mungu kuna kazi, wana wa Mungu. Ili kuyapata makusudi ya Mungu kwenye jambo unaloliendea, ni lazima ujifunze kumtafuta Mungu wewe binafsi. Huwa anazungumza siku zote, nasema Grouping, hivi vikundi vya watu. Nina marafiki wangu wanne, huyu ana marafiki wake wanne. Kwenye kanisa kuna vikundi, kuna vikundi vile vya kumtafuta Mungu. Hamtaweza kumuona Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu wa mtu mmoja mmoja na sio Mungu wa vikundi. Okay, Mungu anapenda organization, watu wajiorganize, wawe kwenye makundi, lakini likija ni swala la Mungu kuzungumza, hazungumzi na makundi, anazungumza na mtu mmoja mmoja. Linapokuja swala la Mungu kuzungumza au Mungu kutoa maelekezo juu ya kusudi, Mungu hatoi maelekezo kwa watu wote, huwa anatoa maelekezo kwa mtu mmoja, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mtu mmoja mmoja. Ni Mungu wa mtu mmoja mmoja. Kusudi la Mungu kwenye maisha ni nini? Plan za Mungu kulielekea hilo kusudi ni nini? Alafu kuna kitu kinaitwa timing, muda, timing. Muda wa kufanya hilo kusudi ni upi? Lazima ujifunze kumuuliza Mungu. Aha, nimeshaelewa kusudi la kwangu ni utumishi. Muda, nikaelewa na plan. Lazima nijue muda wa mimi kufanya hii kazi ya utumishi ni upi. Kufanya kusudi la Mungu kabla ya muda wake unajichosha, alafu utatumia akili nyingi, utatumia nguvu nyingi, utalalamika sana kwa sababu sio wakati wake. Mungu ni Mungu wa majira na ni Mungu wa wakati. Kila kitu kina wakati wake, kina majira yake. Lazima uelewe hili kusudi wakati wake ni upi. Hili kusudi wakati wake ni upi. Wakati umeshalijua kusudi la kwako, unalielekea sasa kuanza kulifanya lile kusudi. Kuna roho zitakazokuja kuanza kupambana na wewe. Moja ni hii roho ambayo nataka kuizungumzia sasa, ambayo ni ya rejection. Lakini kabla ya hii rejection kuna oppressor. Oppressor ni roho ambayo naita pengine ni wakandamizaji. Oppressor siku zote ni roho ambayo itakuja, lengo lake ni kujaribu kukukandamiza ili usilifikie lile kusudi. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Kutoka, kipindi fulani wana wa Mungu walikuwa, wana wa Israeli walikuwa chini ya utawala wa Farao aliyekuwa anamfahamu Yusufu. Huyu Farao akawafanyia vizuri. Biblia inatuambia baada ya Yusufu kufa na Farao aliyekuwa anamfahamu Yusufu kufa, akainuka mfalme mwingine asiyemjua Yusufu. Biblia inatuambia alipoangalia wana wa Israeli akaona ni watu waliokuwa na nguvu, ni watu waliokuwa na uwezo, ni watu waliokuwa wanaongezeka sana. Biblia inatuambia huyu mfalme akaanza kuwakandamiza ili wasizaliane, ili wasiongezeke, ili wasifanikiwe. Biblia inatuambia kukandamizwa huku kukazidi, manunguniko, vilio vikaanza kutoka kwa sababu ya mkandamizo. Ile oppression iliyokuwa inatoka kwa huyu mfalme ilikuwa ni kubwa sana. Akaendelea kuwakandamiza, akaendelea kuwakandamiza. Mwisho wa siku walipokandamizwa sana, wakashindwa kuongezeka, wakashindwa kuendelea, wakakosa amani, wakaanza kulia. Biblia inatuambia walipoanza kulia, wakalia kwa Mungu na Mungu akakisikia kilio chao. Oppressor ni roho ambayo kazi yake ni kuzuia wewe kulifikia lile kusudi la Mungu. Ndipo utapata watu watakwambia, mtumishi, najielewa mimi niko hivi na hivi, najielewa niko hivi na hivi, naelewa niko hivi na hivi, lakini sipati kile kitu ambacho ninachokitaka. Lengo la oppressor ni ili uwe na kilio, uwe na maumivu ndani, ushindwe kufocus kwenye kile kitu unachokiendea, ufocus kwenye kile kilio kilichopo ndani yako. Kwa hiyo wakati unalielekea kusudi, oppressor atakuwepo. Na mara nyingi pia kuna politician, hawa watu wa siasa wanatumia roho hii sana kuoppress. Kwa mfano nijaribu kuzungumzia dunia nzima, politician inategemea sana roho ya oppressor. Kazi ya oppressor kwa politician ni kujaribu kuwaoppress wale wapinzani ili wasiweze kupata vitu fulani kwenye maisha yao, ili wasiweze kama wewe ni mpinzani na uko kwenye siasa, ujue Wale walioko madarakani watakachokifanya, wataitumia roho hii ya oppressor kujaribu kuzuia vyanzo vyako vya mafanikio au kujaribu kuzuia ile mianya utakayoitumia ili usiifikie. Kwa hiyo hii inaitwa ni oppressor kwa upande wa upinzani, kwa upande wa siasa inatumika sana, inatumika sana. Lakini huku kwa Mungu huwa ina oppress ili kuwazuia watu kulifikia kusudi la Mungu. Huwa ina oppress ili kuwazuia watu kufikia kusudi la Mungu. Jana nikazungumza nikasema oppressor inapotumika, hii roho ya oppressor inapotumika, kitu kinachotokea ni watu watakuwa na maumivu ndani, kwa sababu kuna vitu wanaviona, kuna vitu wanataka kuvifuata, kuna vitu wanavilenga, watashindwa kuvifikia kwa sababu kuna kitu kinawazuia kwa ndani, na kinawazuia kwa njia ya kuleta maumivu kufikia hicho kitu. Inawazuia kwa njia ya kuleta maumivu kufikia hicho kitu. Ni roho mbaya sana. Ni roho mbaya sana. Ni roho mbaya sana. Roho nyingine ni hii ya rejection, kukataliwa. Adui ataitumia nguvu hii. Kumbuka nimesema hii inaingia aidha wakati mtoto anapozaliwa au mtoto akiwa tumboni. Hii roho ya rejection inaingia wakati mtoto anapozaliwa au mtoto anapokuwa tumboni. Ndio njia kuu ya kuweza kuleta rejection spirit kwa mtu. Na rejection spirit, nilisema mtu yote mwenye rejection spirit utashangaa kila kitu anachokifanya hakifanikiwi. Kila kitu anachokifanya hakifanikiwi. Sio hakifanikiwi, ni kuna sababu ya kiroho ni kwa nini jambo hilo halifanikiwi, hapatani. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna mapatano ya yeye na hicho kitu anachokiendea. Kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ni lazima kuwe na connection, ni lazima kuwe na patano, maagano, ni lazima kuwe na covenant kati yako na hicho kitu unachokiendea, ndio unaweza ukafanikiwa. Ikiwa kutakuwa hakuna maagano, basi kuna kiroho unaonekana kwamba kuna namna ambavyo uko against, kuna kitu ambacho kiko against na kile kitu unachokiendea. Ni sawa na kwamba ni nguvu mbili zinakinzana, ni nguvu mbili tofauti zinakinzana kiroho. Kwa hiyo rejection spirit ni roho inayokuwa inakukwepesha na vile vitu unavyoviendea. Imagine kila unapoanzisha mahusiano yanavunjika, hayafikii mwisho. Kila unapoanzisha biashara haifikii mwisho. Unakuta umeanzisha biashara imevunjika, umeanzisha biashara imevunjika, umeanzisha biashara imevunjika. Nilisema dawa sio kuendelea kuanzisha mahusiano. Dawa sio kuendelea kufanya biashara na kufanya biashara. Dawa ni kutafuta ni kitu gani kinachopambana na wewe. Lazima kutakuwa kuna sababu. Lazima kutakuwa kuna sababu. Lazima kutakuwa kuna sababu. Nitakuja tena kuielezea hii roho ya rejection spirit. Hii rejection spirit nitakuja kuielezea tena kwa mapana yake, namna inavyofanya kazi. Utaelewaje kwamba unayo au hauna? Nitakuja tena baadaye. Nafikiri muda ambao nilikuwa nao hautanitosha tena kuendelea kuielezea, lakini ni kitu ambacho unatamani kila mmoja aelewe na kila mmoja asikie. Tafadhali nisaidie kushare video hii na watu wengine. Nitakuja kuielezea tena vizuri. Nitakuja kuielezea tena vizuri hii spirit baadaye nitakapopata nafasi. Kwa sasa sifikiri kama muda wangu utanitosha tena, lakini nitakuja kuielezea. Kumbuka kuendelea kunifuatilia, ni lazima ulike ukurasa huu. Kumbuka kulike ukurasa huu ili uendelee kunifuatilia. Mungu akubariki, uwe na mchana mwema. Ninakuombea mafanikio, ninakuombea amani, ninakuombea baraka. Mungu akubariki sana. Kumbuka pia tarehe 26 mwezi huu nitakuwa Dar es Salaam kwa ajili ya semina. Endelea kufuatilia matangazo, ni pale Mwenge tunapotumia ule ukumbi wa kwetu wa kila siku. Ukifika tu shule ya msingi Mwenge, nyuma ya shule ya msingi Mwenge utaona Equity Bank. Kwenye Equity Bank Huo mlango tu ambao umeandikwa Equity Bank, ukifungua ndiko kuna ukumbi ambao tunautumia. Kwa hiyo tarehe 26 kama uko pale Mwenge, uko Dar es Salaam, tutakuwa na hii ibada maalum ya ukombozi. Endelea kufuatilia. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema.